E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti bwana, hapa hii ni picha ya kwake Zuchu ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Snapchat. Hapa alikuwa nadhani gym hapa, alafu akaandika kwa leo. Zuchu anajitahidi sana kufanya mazoezi na watu wanasema kwamba Zuchu bwana akijiachia asipofanya mazoezi mwili wake ni mkubwa sana kiasi kwamba watu wanasema kwamba anaweza akawa mnene kupitiliza. Unaona bwana, kwa sababu mwili wake umeshaonekana ni mkubwa. Mara ya kwanza Zuchu kipindi anashiriki hata kwenye ile Techno on Stage alionekanaga ni binti fulani mwenye mwili mkubwa mkubwa, sio kama ambavyo kipindi anatambulishwa Wasafi. Unaona bwana, kipindi ana perform kule anashindana na kina Nandy kwenye mashindano ya Techno on Stage, Zuchu alionekanaga ni ana mwili fulani hivi mkubwa mkubwa, lakini alipotambulishwa Wasafi akawa na mwili fulani mwembamba. Sasa hivi akapatapata maisha kidogo, akawa na mwili fulani hivi, mwili wake ukaanza kuongezeka. Kwa hivyo watu wakamwambia hatakiwi kuacha gym, takiwa afanye mazoezi kweli kweli ili ku maintain mwili wake, la sivyo anaweza akanenepa kupita maelezo. Lakini ndio hivyo watu wanampenda Zuchu kutokana na kujikubali kwake. Watu wanasema kwamba angelikuwa ni msanii mwingine, mafanikio ambayo yuko nayo, pesa ambazo yuko nazo na nini, tayari angelikuwa ameshaenda Uturuki huko, ameshaenda kufanya surgery. Unaona bwana, kufanya surgery ya kuongeza labda makalio, kupunguza labda sijui nini nini nini. Lakini yeye Zuchu wala yeye anajikubali, anashinda gym, kama ni mwili, shepu, kila kitu anakitafutia gym, kitu ambacho watu wengi sana wanampongeza. Watu wanasema sio kama kina Nandy, watu wanasema wameenda kufanya surgery, kina Tanasha wameenda kufanya surgery, kina Zari wameenda kufanya surgery, Wema Sepetu, kina Aunty Ezekiel, kina Malaika, kina nani, wengi kweli kweli, kina Mlove, wakina Hamisa, wote watu wanasema wameshafanya masajali. Unaona bwana kwa, lakini Zuchu yeye wala yuko busy kweli kweli kupambana kuhakikisha kwamba gym ndo inampa matokeo. Gym ndo inaweka mwili wake safi na sio kufanya masajali. So huyu hapa comment za watu kidogo hapa mbili tatu. Huyu hapa akaja akasema
Kama unaamini huyu ndo queen wa Bongo Flava, anasema kwa sasa weka like hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba Zuchu hana haga. Anasema kwamba manake ziko kwa lipsi za Diamond Platnumz. Eti Zuchu hana haga. Anasema kwamba ziko kwa hips za Diamond Platnumz. Yakasema kwamba you think you are funny. Ha? Yakasema kwamba na komenti yake ya kukopi na kupesti anafikiria inachekesha. Nyo, kwa sababu kwamba hii comment ipeleka TikTok kwa page ya mbuzi wa mtaa. Yakasema kwamba Nonsense Mandoka. Anasema kwamba worthless OTHOG. Yakasema pia kwamba Willy Paul hata tukimshindanisha na Zuchu hamshindi. Kwa sababu kwamba why Willy Paul hata Angel wa Harmonize anamzidi. Sasa kwamba mimi nasubiri peace and money yako tu. Anasema kwamba tarehe 20. Yakasema kwamba tuko pamoja. Yakasema pia kwamba the Lioness. Kwa sababu kwamba I am funny. I am, anasema I am a funny. After Furaha City Festival. Anasema such a cute soul. Yakasema kwamba tunakupenda sana, tunapenda kapo yako pamoja na Diamond Platnumz. Anasema kwamba Zuchu na kukubali. Yakasema kwamba nijiandae mie na chuma letu la kibabu, twende weten. Yakasema pia kwamba muhimu aisee. Yakasema kwamba Zuchu malikia, umewaka sana aisee. Kwa sababu kwamba love you so much Zuchu. Kwa sababu kwamba no one can stop Zuhura the boss lady. Kwa sababu kwamba with love from Nigeria. Kwa sababu kwamba malikia wa nguvu, always be grateful time.
Anasema kwamba ni God bless you every you wear. Huyu akaja sasa pia kwamba pole sana kwa kilichotokea juzi, mashabiki zako tunakupenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba wanaoamini Willy Paul hamfikii hata Zuchu, tuna comment hapa. Sasa kwamba Zuchu anasema the love I have for you is too much. Kwa sababu kwamba Zura kwenye ubora wake, love you so much sister. Tusemeni tu ukweli na tuweke chuki binafsi pembeni. Huyu dada anajitahidi sana na anapambana mwenyewe. Maana ana hit song nyingi sana bala na zina hit na zina mapokezi makubwa mitandaoni kote. Wasanii waache chuki, wapambane tu kuyafikia malengo yao basi, na sio kumwekea chuki. Mtu unamchukia mtu unavomchukia anakuzidi. Kwamba mtu kwamba maana anasema kwamba maana unavomchukia unazidi kumpa nguvu ya kupambana na kukushinda. Anasema kwamba kila siku unajua kwamba kila siku unajua bwana, tuacheni unafiki, hata kama lebo inamlinda yeye pia anapambana. Anasema kwamba endelea kufanya vizuri, mashabiki zako Zuchu tuko nyuma yako, mashambulizi tutayatoa kinagobaga. Jumbe mrefu kweli kweli. Kwa sababu kwamba Zura wewe ni moto, alafu mtu aseme anakufunika, labda ajifunike na shuka wakati analala. Huyu akaja akasema pia kwamba sema nini? Anasema kwamba we panya una sauti mrua sana. Kwa sababu kwamba first lady in Africa Igwe Zuchu. Kwa sababu kwamba Queen akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba Mama Lukuga. Kwa sababu kwamba Laren Zuchu I love you so much. Queen as always, msanii wangu pendwa.